Nimeleta na nyonga.
Anakunyonga?
Shilingi 20.
Basi njoo twende kutunayo.
Ah, ah, ah. Imetoka amani.
Odi. Odi.
Karibu. Penzi. Vipi kwema?
Kwema, naona nami unataka kujipikia nini?
Ndio hivyo isi haupo.
Ndio hivyo, lete barua kwetu.
Barua itakuja tu wala usijali. Si unajua tena ninavyokupenda. Ha? Ehe. Niambie kuna mapya gani?
Nimekuja na shida kidogo.
Shida gani tena?
Na shida kama 50,000.
50,000 mai.
50,000 kwani 50,000 nyingi?
Kwa hapa ndani sasa hivi sina, ila baadaye na kuahidi nitakupatia.
Hiyo baadaye uhakika au ndo nataka kuniyayusha tena?
Wala usijali, nitakupatia hiyo pesa.
Sawa, haina shida.
Basi poa.
Sawa, baadaye.
Haya. Mungu akipenda.
Haya, sawa.
Na hali hizi anataka 50,000. Mbona changamoto? Haya bana.
Ushe asije, oh, yananikuta, oh.
Umeshindwa kuifanya kazi yangu kabisa.
Sio kama nimeshindwa kufanya kazi yako Wandema. Yule mtu yupo busy sana, hivyo mpaka sasa hivi sijaonana naye yule mtu.
Atende shoga yangu, jua yule mtu nampenda sana, na kuomba unisaidie.
Tajitahidi, nipe muda.
Sawa, ila usiniangushe, tunakutegemea.
Haya shoga yangu.
Laiti angejua hisia zangu juu yake, yasingetokea haya, yasingetokea. Natamani wala usiku moja, oh, wapate ndoto.
Nakihitaji ulichokiokota njia panda. Nafikiri umenielewa.
Ah, ah, ah. Imetoka amani, mawazo tele kichwani, imetoka amani, mawazo tele, mawazo tele.
Ah, huku unaenda?
Apekea huko kwa kina Doni.
Kuna tatizo?
Nahisi kuna tatizo pale.
Unanishangaza, unajua. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Sisi juzi tulienda kwao, umeona, kufika pale tukamkuta dada yake, kwa sababu sisi kijiweni hatukumwona ni muda sana. Sasa ule wasiwasi wetu na yule ni mwenzetu, tukaamua bwana tuende tukafanyaje, tukamsikilizie kwao. Sasa baada ya kufika pale tukamuulizia dada yake vizuri tu, na dada yake akatuambia huyu bwana ni mzima wa afya. Tena sasa akatuambia kabisa kwamba yuko na mwenzie. Sasa leo hii unavyoniambia hayuko sawa, ndio unanishangaza.
Yule hayuko sawa kwa jinsi alivyokuja jana nyumbani, yule hapana, lazima kuna tatizo, hayuko sawa.
Basi makubwa. Kwa hiyo ndo unaenda kwao?
Ndiyo, mimi hivi ndo nataka niende kwao mara moja nikawaone, maana kwa jinsi walivyokuwa wameondoka pale nyumbani kwangu, waliondoka hai hai, kwao lazima niende nikawaone, nijue wana shida gani.
Basi sawa, wewe nenda, maana sasa hivi kuna mishe kidogo nakwenda kuiangalia hivi, nikirudi mimi nitapita kwao.
Sawa, mimi ngoja niende nikawaone basi.
Basi sawa.
Sawa, baadaye. Ah.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi tu blaza.
Mbona adimu sana ndugu yangu?
Wacha tu ndugu yangu. Mwenyewe hata sielewi.
Sasa ndugu yangu wewe uelewi, mimi nitaelewa vipi? Eh? Shida nini bwana?
Da. Acha tu. Maana kuna kitu kinanisumbua sana.
Kitu gani hicho ndugu yangu? Mbona kae sawa bwana. Oa, vipi wewe? Nini? Oa, Doni vipi mbona sikuelewi ndugu yangu? Oa, vipi babu mbona sielewi? Eh? Oa, mbona kama kuna vitu nakiona hapo sielewi? Doni. Shida nini mzee? Oa, Doni, vipi kaka, mbona sikuelewi? Nini shida? Nini sasa, mbona sio ni chochote? Eh? Vipi? Doni. Oa. Huyu mtoto vipi naye? Mbona eleweki? Eh? Hizi bangi anazovuta hizi. Anapachua huyu.
Imetoka amani, mawazo tele kichwani. Imetoka amani, mawazo tele kichwani. Mawazo tele kichwani.
Udugu wangu. Odi. Naona leo mvua zimenyesha hapa maji. Du. Za hapa ndugu yangu.
Safi, za toka jana.
Salama tu, mnaendeleaje hapa nyumbani?
Safi jambo, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Basi haya shoga yangu, njoo basi ukae hata kidogo.
Mimi shogangu hata sikai. Nimekuja tu kwa julieni hali, maana ile hali ya jana pale nyumbani hata sikuwaelewa.
Shoga yangu, si tulipika vizuri, lakini ndugu yangu mimi hata simuelewi.
Umuelewi? Kwani wewe ulivyokaa naye amekwambia anasumbuliwa na nini?
Na kila nikimuuliza ananiambia yuko sawa.
Shogangu, ngoja nikunong'oneze kitu. Nafikiri umenielewa seti.
Basi haya, karibu tena.
Haya, asante, mimi naenda zangu.
Ah.
Imenitoka amani, mawazo tele kichwani.
Salamu mkuu.
Inua kichwa chako. Kidawa, unachelewesha kazi yangu.
Sijui una maana gani?
Hapana mkuu, sina maana mbaya yoyote.
Najitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini nashindwa.
Kidawa, kumbuka nimekupa nguvu kubwa sana. Sasa unanishangaza unavyonichelewesha kazi yangu.
Naomba muda na unipe nafasi nyingine.
Kumbuka kile kitu nilichokutuma kina umuhimu mkubwa sana.
Imetoka amani, mawazo tele kichwani. Imetoka amani, mawazo tele kichwani.
Vipi shemeji?
Freshi tu, sijui wewe.
Ah, na mimi bwana shemeji bwana. Mimi ngondo bwana mbaya. Sio nzuri kabisa hata kidogo.
Mbaya? Kwa nini?
Nataka nikuulize swali shemeji yangu. Hivi yule mwenzio yuko sawa kweli yule?
Mwenzangu? Mwenzangu gani ambao unayemzungumzia wewe?
Shemeji, acha utoto basi. Wewe unafikiri nitamzungumzia nani hapa?
Shemeji, unataka kuniambia ni Doni au?
Yule kaka blaza hayuko sawa. Hayuko sawa hata kidogo.
Hayupo sawa kivipi? Mbona unanichanganya shemeji?
Nakuchanganya? Hivi kilichonikuta jana unakijua? Yaani yule bwana mkubwa sio kwamba bangi, ile bangi haiwezi kuwa vile. Yule bwana anapachua. Na sielewi shida nini.
Shemeji, unajua maneno yako yananichanganya sana. Kutokana na nini? Juzi mimi nimekuwa naye kabisa, nilikuwa naye mwenzangu. Unaona, tumeongea vizuri na hana shida yoyote. Na jana nimewasiliana naye vizuri tu.
Wewe juzi umekutana naye, mimi jana nimeonana naye na anaonekana kabisa hayuko sawa, na kila unachomwambia yeye haelewi, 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 haelewi. Sasa sijui shida nini na sijui kapatwa na nini bwana mkubwa yule.
Da, tayari ushanichanganya shemeji. Hebu niache tu kwanza niende kwanza nikamwangalie kwao.
Basi sawa shemeji, nenda kamwangalie, ila umwambie bwana mkubwa yule kama ndo bangi hizo kaanza kuvuta bangi aachane nazo, yaani akiendelea nazo zitampeleka kubaya.
Sawa shemeji.
Imetoka amani, mawazo tele kichwani. Imetoka amani, mawazo tele kichwani. Mawazo tele kichwani. Mola nisaidie haya, niepushe mabara. Mbona kama sikumbuki hili naloambiwa, nimelifanyia wapi? Nashindwa kuelewa Mola wangu, nikumbushe asije.
Wifi za hapa.
Safi wifi yangu, karibu.
Asante. Naona upo kwenye maandalizi wifi yangu.
Eh, wifi yangu, si unajua tena mchana.
Doni nimemkuta?
Eh, nafikiri kaenda chooni.
Ah, Mai vipi?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Mbona umewahi kuja nyumbani kwetu?
Hivi Mai, nasikia unaumwa. Una tatizo gani?
Mai, poa acha.
Sasa tutaenda wapi?
Sikiliza Mai. Sisi tungeamka pole pole hivyo tuende kule bondeni tuongelee pale bondeni. Maana hapa nyumbani tunaona jao sana. Dada, mimi natoka mara moja dada.
Sawa, ila huko unapokwenda huwahi kurudi, maana kuna sehemu nataka nikuagize.
Yaani dada, tawahi kurudi.
Bye.
Haya, wifi yangu, karibu tena.
Haya.
Kwenye mahaba.